Yataanza saa 8 mpaka saa 10. Siku ya Jumamosi pia tutakuwa na one on one tukiwa ikiongozwa na mtumishi wa Mungu baba yetu Emmanuel, atakuwa mahali hapa. Ikiwa una tatizo lolote, una jambo lolote ambalo unatamani Mungu akufanyie, njoo mahali hapa na Mungu wa mbinguni atakufungua. Na baada ya ibada, all departments wanafaa kubaki nyuma kwa mambo ya mawili matatu kudiscuss. Wangapi wanakumbuka tarehe 8 mwezi ujao tuna nini? Amina, nyinyi ni wanafunzi wazuri. Tarehe 8 tutakuwa na kukabidhi mwaka wetu huu ambao ni mwaka wa urejesho. Kwa hiyo jitayarishe na sadaka nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu hapendi kilema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anapendezwa na sadaka nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna kitu kingine ambacho tunaweza mgusa Mungu nacho isipokuwa ni sadaka peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unataka misingi yako ijengwe katika neno la mwaka huu la urejesho, kuja na sadaka ambayo itatetemesha mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Tetemesha mbingu kwa sababu ya sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kutoa mfano mwingine tu kidogo, dakika moja utanisamehe. Kuna wakati nilikuwa napita kipindi kigumu kidogo. Alafu siku hiyo ilikuwa Jumapili, alafu mchungaji akasema njoo na kile ambacho uko nacho. Kwa simu yangu nilikuwa na 500 peke yake. Na sikuwa najua mbele kutakuwaje. Katika ule ushawishi nikasema hapana. Mimi najua Mungu huwezi niacha bure. Sasa hii 500 yote naituma kwako. Nikituma 500 ikawa inashinda kuenda. Nikituma haiendi kwa sababu iko less. Nikafuliza, nikamwambia Mungu nafuliza. For the first time hiyo siku nikapewa fuliza, nilikuwa sijawahi pewa. Nikakamilisha ile 500. Bwana Yesu asifiwe. Nikushangaze. Kama kuna wiki ambayo iliniendea very smooth ni wiki hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sikutoa kwa sababu kipo, nilitoa kwa sababu nilitaka Mungu anifanyie jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na wewe tarehe 8 toa kwa sababu unataka Mungu akufanyie kitu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakienda kwa waganga huwa wanatoa sadaka za maana. Kwa hiyo wewe ukija kwa Mungu njoo na kitu cha maana ambacho kitamgusa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kumgusa kwa sababu kimguse Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusichezee sadaka. Mambo ya sadaka si ya mchezo. Njoo na sadaka ambayo itaacha. Unaona tukitoa sadaka leo itanenea urithi wetu hadi wazee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo njoo na kitu cha maana. Siku hiyo jinyime, mwambie Mungu leo nimekuja kwa ajili yako. Na kukienda vibaya namwambia Mungu kumbuka tarehe 8 nilikufanyia jambo. Bwana Yesu asifiwe. Tangazo la 7, all Jerusalem Fellowship members to remain behind. Tukutane na viongozi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Nitawaacha na kitabu cha Zaburi, mlango ni ule wa 3, mstari ni wa 7. Mlango wa 3, mlango wa 2, mstari ni ule wa 12 unasema, mtumikieni Bwana kwa kicho, shangilieni kwa kutetemeka. Mstari wa 12 unasema, shikilieni yaliyo bora, asije akafanya hasira yake iwake upesi juu yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tushikilie yaliyo bora na tuende katika njia inayostahili. Amekuwa wenu Vivian Wachia. Mungu wa mbinguni awabariki.
Amen, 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 amen. Pigia Askofu Gideon makofi mazuri. Amen. Pigia mtumishi wa Mungu makofi mazuri. Amen. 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 Ametangaza kwa ufasaha. Kama aliye na masikio asikie. Amen. Mwaka huu ukilala, ambia mwenzako mwaka huu ukilala, mwaka huu ukilala, someone will overtake you. Someone will overtake you. Ambia jirani, mwaka huu ukilala, mwaka huu ukilala, someone will overtake you. Vigelegele kwa shangwe kwa Yesu.
Mwema, amekuwa mwaminifu. Alikuwa akiongoza